Kule pia.
Mkuu wa KMKM kupokea vifaa hivi ambavyo vitatumika katika harakati pale ambapo yatatokezea majanga katika bahari kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa hizi life jacket hizi waweze kujiokoa, lakini pia wale ambao hawakuweza kujiokoa na wameokolewa. Tunajua kwamba hali ya condition ya bahari, ukiingia tu mle kwa muda mfupi basi baridi inapatikana. Kwa hivyo mabrangeti haya wale ambao watakuwa wameokolewa basi yatawasaidia kwa ajili ya kurejesha condition zao za kawaida. Kwa niaba ya mkuu wa KMKM niwashukuru sana kamisheni ya kukabiliana na maafa, lakini pia nitoe pongezi zangu za dhati kwa afisi ya makamu wa pili wa rais kwa juhudi ambazo inachukua kuona kwamba majanga haya hayatokei, lakini ya pale yanapotokezea basi tunaweza kuyakabili. Utaona kwamba kwa nini tumepokea majanga haya, lakini yani hizi blanket, lakini wasia wa wazee wa zamani, kwa sababu kifo kipo, maana yake lazima wewe utazikwa na utashonewa sanda. Wazee wa zamani walikuwa wanaweka sanda zao kabisa. Kwa hivyo kupokea mablanketi haya sio kwamba tunaomba maafa yaje, lakini yatakapotokezea kwamba tutaweza kuyatumia kwa ajili ya kuwapatia wale wahanga ambao wameathirika. Na tunaahidi kwamba tutayatumia kwa mujibu wa maelekezo na taratibu ambazo zipo za kukabiliana na maafa. Asante sana.
Asante. Tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya maafa duniani tarehe 13 Oktoba, na moja katika lengo la msingi maana yake ni kushajihisha jamii katika masuala yote manne ya kujikinga, kujiandaa, kupunguza athari, lakini vile vile kuyakabili na kurejesha hali baada ya maafa. Kwa hiyo kitendo hichi ambacho tunakifanya tutaendelea kukifanya katika maeneo mengine pia. Tutakifanya kupitia kikosi chetu cha zimamoto na uokozi, lakini pia tutafanya kwa baadhi ya taasisi za wananchi zikiwemo jumuiya za uvuvi, kwa sababu tunaelewa kimsingi wa maafa wao ni first responder katika maeneo yao. Lakini vile vile kama ulivyotangulia kusema kwamba swala hili haliji kuomba maafa yatokee, lakini Waswahili husema kwamba jihadhari kabla ya athari, na kwa sababu tunaenda na kauli mbiu ya mwaka huu, na kauli mbiu ya mwaka huu inaeleza kwamba tahadhari za mapema, chukua hatua. Kwa hiyo hili ni eneo moja la tahadhari za mapema, maana yake kujiweka tayari, na kimsingi kikiwepo maana yake kitaweza kutumika, na si maana kwamba kila majanga yanayotokea baharini yanasababisha vifo, kwa sababu bahari ni eneo letu la shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi wanaitegemea bahari, na sasa pia kwa sababu mwelekeo wa nchi tunaelekea kwenye uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu utakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo uwepo wa vifaa hivi na vingine, matumaini yetu sasa vitatuweza kutuweka tayari katika msingi wa maeneo mbalimbali kuweza kukabiliana na majanga. Niahidi tu ama niseme kwamba hii sio mwanzo. Sasa tunauona mwelekeo katika maeneo mengi, na mojawapo ni kuunganisha mfumo wa pamoja wa taarifa kupitia miundombinu tulionayo. Tuna mahitaji mengi kwa upande wa kikosi chetu cha KMKM kwa sababu tunadili na eneo la bahari, na bahari ni kubwa, na Waswahili husema huwa haina matawi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba tuna mahitaji mengi, lakini kwa kuanzia basi tukasema na sisi kama kamisheni ya maafa tuanze na hili dogo, lakini makubwa tunaamini serikali nayo inayaona na tutafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya hayo machache tuwashukuru sana, na tungependa mupokee hichi, lakini bado tutaendelea kushirikiana kuona pale penye rasilimali basi tunatumia fursa hiyo kwa pamoja. Asante sana.
Mimi Luteni Fakih Abdul Karim, Chief Engineer KMKM, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea msaada huu ambao umetoka ofisi ya kukabiliana na maafa kutoka kwa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Tunamshukuru Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa kutuletea msaada huu wa blankets pamoja na life jackets kwa majeruhi ambao watapatikana baharini. Tunashukuru na tumepokea msaada huu kwa mikono miwili. Wito wangu mimi, tunaiomba idara itoe misaada hii kwa taasisi nyingine za kiraia zilizokuwepo nje ya kwetu sisi, kwa wanaotumia vyombo vya baharini, ili waweze kuvaa life jacket kwa wakati wote ambao wanasafiri. Asante.